Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana katika umiliki wa baadhi ya vitu ambavyo wasanii wetu wamekuwa wakivitumia ama wakivisimamia kwa kiwango kikubwa sana. Baba Levo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakiweka wazi sana kwamba moja kati ya watu ambao wanawaheshimu na wana pesa kubwa zaidi nchini Tanzania, basi hakuna ambaye anaweza akamgusa ama akamsogelea Diamond Platnumz kwa sababu uwekezaji anaoufanya, pesa aliyokuwa nayo si ya kitoto na wala si ya kubeza hata siku moja. Lakini Master J akawa anazungumza kitu kimoja kwamba hakuna kitu ambacho kinakuja kukera na kurudisha nyuma sana tasnia yetu ya muziki wa Bongo Flava pale tunapoona wengine wanajituma na kujikaza zaidi ili kufikia walau hata sehemu ya mafanikio yao, lakini wanakuja kuvunjwa moyo vibaya mno na wale ambao tayari wako mainstream, lakini kiuhalisia huwa hawafanyi kazi ambayo inatokana na muziki. Yani faida ambayo wanaipata ama pesa wanazozionyesha huwa hazitokani na muziki, zinatokana na madili mengine ambayo mengine ni masafi, lakini mengine hayafai hata kutajwa kwa jamii kabisa. Lakini akaenda mbali zaidi kwamba hakuna kitu kibaya kama wasanii pia kujitangaza kwamba mahali fulani ni ya kwangu, ili hali si ya kwake, na inafikia hatua wanakuja kupotea kwenye game bila ya wao kujua. Anasema hiki kitu kinawakatisha sana tamaa underground ambao wanapambana nao ili siku moja waje wafikie mahala fulani, waje wafike sehemu moja ama nyingine, ili angalau na wao waweze kujikwamua katika maisha yao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vikagonga vichwa sana ni umiliki wa Wasafi Bet. Tunafahamu kwamba neno Wasafi ni moja kati ya brand kubwa kabisa ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz, ambako kupitia Wasafi, hii ni brand name ambayo ina products tofauti tofauti, kuna medias, lakini pia kuna hii Wasafi Bet ambayo imekuwa ni moja kati ya project mpya na kubwa zaidi kwa sasa. Sasa hii project imeleta sintofahamu kwa sababu imewavuta watu kutoka maeneo tofauti tofauti na kutoka milengo tofauti tofauti. Moja kati ya watu hao waliovutwa ni H Baba ambaye tunafahamu alikuwa Konde Gang awali kabla ya kuondoka na kuipondea vibaya mno na kulalamika kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamedhulumiwa haki yake. Lakini mwingine ni Baba Levo ambaye tunajua kabisa huyu ni chawa ambaye anajijua vema kabisa kwamba ndiye msemaji mkuu wa ishu nyingi za Diamond Platnumz, na ukitaka ugomvi na yeye basi mseme vibaya Diamond Platnumz. Na mwingine ni Mwijaku ambaye tunafahamu kwamba huyu yeye muda mwingi yuko Konde Gang na kwa Alikiba mara nyingi. Sasa tabia yake ya kula huku na huku ndio ambayo wakati tulipokutana naye kama waandishi wa habari tukambana kwamba kumekuwa na malalamishi makubwa sana, watu wakilalamika wewe unakula huku na huku, na inaonekana saizi tayari upo Wasafi. Akasema mimi sijawahi kuwa WCB na wala sijawahi kuambatana na Diamond Platnumz, kilichonipeleka ni Wasafi Bet, ambayo Wasafi Bet ni ya nani? Anafunguka hapa mwanzo mwisho. Jambo la msingi, ungana nami kwenye hii video ukijua ama ukimfahamu mmiliki halali wa Wasafi Bet, na huyu ndiye mmiliki halali ambaye ametajwa hapa. Hivyo ungana nami sambamba kwenye hii video, usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe sambamba popote pale. Hebu sikia, huyu ndiye mmiliki wa Wasafi Bet kwa mujibu wa taarifa hii ambayo imetoka katika vyombo vya habari vingi, na tukaambiwa wazi kabisa kwamba huyu ndiye aliyewaunganisha pamoja Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba na Diamond Platnumz. Kumbe si ya Chibu Dangote. Maneno yote haya hapa.
Wanasema kwamba hawana imani na wewe. Huko Konde Gang, same time pia huko WCB, yani unapiga miguu yote miwili.
Mimi sipo WCB tena, naomba mfute kauli yenu.
Na hii ni baada ya wewe kuonekana Mwanza.
Mimi niko Wasafi Bet. Nilikuwa Mwanza kwa sababu ya Wasafi Bet. Hawezi yule kunipeleka mimi yule Mwanza. Mimi napelekwa na Wakenya.
Ulionekana naye lakini Mwijaku.
Wakenya wanamiliki Wasafi Bet. Sisi wote pale, mimi, yeye, wote mabalozi pale, utaona pale. Yeye mwenyewe Mwambino ni balozi, mimi balozi, Mapua balozi. Wote tulipelekwa gari moja la mabalozi.
Mlikuwa mnazungumza nini na Diamond wakati mko close, wakati mko Mwanza?
Ati nilikuwa namuuliza wewe umesaini shilingi ngapi? Wasafi Bet. Ndio tukawa tunajadili hicho, umesaini kiasi fulani, lakini hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Hana uwezo wa kunisafirisha mimi. Kwa ila gani alizokuwa nazo ndugu zake yule? Wewe yule nani kaka yake anasema kaka yake anaitwa nani yule? Momo. Unajua maisha anayopitia, shida anayopitia Momo. Unajua shida anayopitia Momo. Kama angekuwa na pesa angemsaidia Momo. Ricardo Momo ana shida mpaka kwenye pete. Usiku anakuandikia Mwijaku nitumie 20,000 ya umeme. Hivi wewe kaka yako ndugu yako na Jinadi na Diamond unaniomba 20,000 ya umeme mimi? Alafu utasema atanisaidia mimi. Haiwezi, no, nakwambia ni ukweli. Nimesafiri naye na ndege, tunatoka Mwanza tunakuja Dar. Ana malalamiko tupu. Hakuongea jambo la positive hata moja. Analalamika mwanzo mwisho. Mwijaku, mchele samaki kutoka Mwanza kuja Dar shilingi ngapi? Mchele Kilombero bei gani? Anauza vitu vidogo vidogo ambavyo mimi nilishatoka huko. Anawaza mchele, anawaza kufanya biashara ya mchele sasa hizi. Alafu unajisifu kakako mwambie ana hela. Ana hela gani? Umeme usiku anakuandikia message, Mwijaku nisaidie 20,000 ya umeme. Utasema ana hela? Lazima muwe realistic. Wana fake maisha katika mitandao ya kijamii. Na siku tukizima hii mitandao ya kijamii tutajua real life yao.
Rayvanny amefeli wapi kwa Paula?
Kashapotea. Kashapotea kwa sababu huku tayari huku washaanza kumuona Babu Tale kashaanza kumnunia Rayvanny, huku WCB washaanza kumnunia, hela hana, haeleweki yuko wapi, mziki umefeli, anatuonyesha vitu vya kuchoma nyumba sijui milioni 15, anatafuta kiki aziendi mjini, mapenzi yamemshinda, hajulikani yuko wapi. Mimi nimwambie tu akaimbe kwaya.
Wanasema kwamba ameshindwa kwa sababu Paula ana matumizi makubwa.
Sio kashindwa kwa sababu Paula ana matumizi, mle mtoto hana matumizi kwa ameshindwa, hana work plan, mpango kazi. Huwezi kurupuka kutoka kwenye lebo bila hujajipanga. Wafikiri lebo kwa hapa tu, unainua tu nimetoka. Lazima ujipange. Ye katoka hana mpango kazi, kaishiwa, hana mbele hana nyuma, anamsumbua Mzimbabwe yule, amuingizie na Mzimbabwe akamwambia nikupe hela kwa sababu gani? Kama Harmonize aliweza kutoka akasimama, wewe umetoka na miaka miwili hujasimama. Kama nini lebo yake inaitwaje?
Next level.
Haijulikani, hata mbura yake haijulikani.
Anasema kwamba
Yes, huyo ni DC bwana Mwijaku, kama unavyojua wakipewa nafasi ya kuzungumza huwa haachi kitu. Amesema Diamond Platnumz yeye hawasaidii ndugu zake, lakini pia ni moja kati ya watu ambao pia sio wamiliki halali wa Wasafi Bet. Yeye pia ni moja kati ya watu ambao ni wahusika tu, ni mabalozi kama ilivyokuwa balozi, lakini pia hakubaki hivi hivi bwana, akampitia mpaka Rayvanny Vanny Boy kwamba kwa kipindi hiki ni kama amepotea hivi, kwa sababu aliondoka katika record label ya WCB bila kujipanga. Itakiwa ajipange kwanza kabla hajasepa. Sasa hicho ni kitu ambacho kimemfanya mpaka saizi haeleweki yuko wapi, akimaanisha kwamba record label yake haitambuliki na stuff kama hizo, so amewachana watu wengi sana humu. Lakini kitu ambacho tunajiuliza kwa yeye anasema Ricardo Momo ana hali ngumu, hasaidiwi na msanii Diamond Platnumz, pia akisema ile ni moja kati ya vitu ambavyo alimkuwa akivifanya kwa kujisifia na fake maisha. Vipi kuhusu yeye Mwijaku, anafanya mishe gani mbali na mdomo anaozungumza? Of course, kwa bahati nzuri ni kwamba amekuwa akisaini deals mbalimbali tena mfululizo katika kipindi hiki. Huenda ndo kitu pia ambacho kinaweza kuwa kinampa kiburi zaidi mwamba, kwa sababu ya kiuhalisia amepiga videals vya hapa na pale, na ni videals ambavyo huwezi ukavidharau, huwezi ukavibeza, kwa sababu ni hatua kubwa by the way, mtu kusign deals tatu mfululizo ndani ya kipindi kifupi kabisa cha miezi miwili, so issue ndogo. Lakini ukija kuuliza ni kitu gani kinamfanya na sign deals zote hizo, moja kwa moja jibu linakuja yes, ni mdomo ambao anautumia. Lakini sidhani kama ni vema sana kuwazungumzia watu wengine. Ila vipi kuhusu umiliki halali wa ile umiliki halali wa Wasafi Bet? Tayari tumeshajulishwa hapo kwamba ni Wakenya wanaoimiliki na si Diamond Platnumz. Kuna mtu aliniambia siku ile wakati tunafanya na interview kwamba fanya vitu vyote, lakini hata kama unahisi umeshindwa kutunza siri, basi bora kaongelee chooni, ila sio kumwambia Mwijaku, maana utaadhirika. Maoni yako ni muhimu ndugu mpenzi mtazamaji, usahau kusubscribe na kutana all notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia sehemu iliyoandikwa all notification, lakini pia kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.